Young Africans, wananchi Young Africans wamehitimisha ziara yao huko South Africa mara baada ya kupewa mwaliko huko kuweza kucheza kunako michuano miwili, michuano ya Mpumalanga, lakini zaidi katika michuano ya Toyota Cup, na Young Africans wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika michezo mitatu ambayo wameicheza huko South Africa. Wamefanikiwa kushinda michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Mchezo mmoja ambao walipoteza, mchezo wa kwanza ni dhidi ya Augsburg ambao walipoteza mabao 2-1, lakini mchezo wa pili walicheza dhidi ya TS Galaxy na wakafanikiwa kushinda kwa bao 1-0, bao la kwake Prince Mpumelelo Dube. Lakini katika mchezo wa tatu wa hapo jana dhidi ya Kaizer Chiefs, ambapo mbele kulikuwa kuna kombe la Toyota Cup ambalo liweza kuandaliwa, Kaizer Chiefs akiwa ndo mwenyeji wa mchezo huo, aliweza kutandikwa mabao 4-0 kunako huo mchezo. Imeonekana ni faida kubwa kwa namna Dar es Salaam Young Africans ambavyo wamefaidika na tour yao au ziara yao huko South Africa, kwa namna ambavyo wameonyesha performance yao kwa kiasi kikubwa. Mambo yamekuwa mazuri kwa upande wa Yanga kwa namna ambavyo kila timu au kila mchezaji, kila mmoja namna ambavyo anaonyesha performance yake. Tunazungumzia wachezaji, namna ambavyo wanajituma, namna ambavyo kocha Miguel Gamondi ana kikosi kipana kwa kiasi kikubwa kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 2025, kutokana na maingizo mapya ambayo pia Yanga wameweza kuyafanya kunako dirisha kubwa hili la usajili, mengi yameweza kujitokeza kwa upande huo. Yanga wameonekana kuimarika zaidi katika kikosi chao na kuwa bora kuliko kikosi ambacho kilipita. Tunajua tunapozungumzia kikosi cha msimu uliopita ni Yanga ambao walikuwa katika ubora mkubwa, Yanga ambao walifanikiwa kutoa makombe makubwa yote mawili hapa ndani, kombe la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini na kombe la CRDB Federation Cup. Lakini mengi yamejitokeza tena, ambapo inaonekana Yanga inaenda kuwa hatari zaidi ya msimu uliopita kwa namna ambavyo kikosi kimeongezewa nguvu na namna ambavyo performance yao imedhihirika katika hatua yao huko South Africa. Mengi yamejitokeza, umuhimu wa hiyo tour huko South Africa umeweza kuonekana kwa upande wa Yanga. Nini hasa kocha Gamondi anacho kwa sasa hivi katika kikosi chake? Ni mambo mazuri kwa upande huo. Tuambie na wewe maoni yako kuhusiana na haya mambo yanayoendelea huko. Ni kitu gani unadhani Yanga wamekipata faida huko South Africa? Utatujuza, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.